Una siri gani hii inayokupa nafasi ya kipekee maishani mwako? Una siri gani hii ambayo inakufanya ustahimili machungu na mazito yote ya ulimwengu huu? Tunapoingia katika kifungu ambacho ni maalum sana, tutaangazia pia uimbaji katika wimbo fulani wa Fountain Ministers unaosema Siri. Mtamu sana, lakini kabla ya hayo tualike mbingu kwa ajili ya ombi. Kristo unayetupenda, tuna wingi wa shukrani kwa jinsi umekuwa mwaminifu kwetu. Asanti kwa wema na fadhili. Tunaomba Roho wako Mtakatifu ukazungumza na mioyo yetu, ukazidi kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba kujikabidhi mikononi mwako katika hali zote, na ni kupitia jina lako Kristo tunaomba tukiamini, amen. Hebu na tuangazie kitabu cha Ayubu 19 mstari wake ni wa 25. Ni fungu ambalo labda mara kwa mara tumepatana nalo, lakini tuangazie tena. Linasema hivi: lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Lakini mimi najua mtetezi wangu yu. Siri ambayo Ayubu anayo ni kwamba anajua mtetezi wake yu hai. Anaendelea na kusema hivi, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na hatimaye atasimama juu ya nchi. Mpendwa, angazia hilo. Najua mtetezi wangu yu hai, na hatimaye atasimama juu ya nchi. Jambo hili linakuja wakati Ayubu anapitia mambo mazito, mambo ya uchungu, mambo ambayo kama mwanadamu tungeulizwa tungesema haingekuwa virahisi kustahimili. Ni mambo ambayo yanaenda zaidi ya ukawaida tunaoelewa. Anapoteza mali yake, isiwe imetosha majumba yake, isitoshe watoto wake, isitoshe na pia mwili wake. Anapata taabu kama ya pasipo na kuelewa kwamba ni kipi kinachoendelea. Nadhania ingekuwa ni wakati kama huu katika zile enzi tunaishi, tungesema Ayubu labda alikuwa wa Illuminati, alikuwa wa hizo associations ambazo ni za kishetani, kwa ajili si kawaida kuona kwamba mali zako zinaisha kwa siku moja, especially ile notion tuko nayo kwamba yeyote ambaye anamtumainia Kristo hapawezekani kuwa na majaribu ya aina hii. Tungesimama na kutoa ushuhuda mkubwa, hata kama Ayubu amekuwa tajiri mkubwa aina hii, kwa kweli haikuwa ya haki. Itawezekanaje kwa siku moja ngamia maelfu, kwa siku moja mali zote? Itawezekanaje katika ulimwengu huu? Wengine tungesimama katika njia panda na katika njia zote. Actually ingekuwa breaking news katika mitandao yetu, kila mtu angekuwa akisema hata aliuza watoto wake kwa Illuminati, aliuza watoto wake katika mashirika fulani, aliwatoa kafara wote pamoja pasipo na huruma hata. Muone na jinsi amekuwa akionekana ni kama mtu mwema, ni kama mtu wa Mungu na hali kama hizi, lakini kuna matumaini bado. Kando na notion ambazo zote tungekuwa nazo, ni kwamba ndani ya moyo wa Ayubu kulikuwa na jambo moja alijivunia. Kuna jambo moja ambalo lilimtia nguvu anapodhihakiwa na marafiki wake, wanapomtema mate, wanapomtenga na kuona kwamba yote yake yameisha, anasema kwamba ninayo siri, kuna jambo moja ninalojua, mtetezi wangu yu hai. Yawezekana mpendo unapitia katika machungu, yawezekana unapitia mambo ambayo ni zaidi ya kusemeka. Hili linafuata lingine na lingine na lingine. Kando na wanaokusema, pia wewe unafika mahali unahisi kwamba hii mbona sielewi, ni kipi ulichokitenda ili kuadhibiwa kwa namna hii? Wewe mwenyewe wajifahamu jinsi umejitoa kwa Kristo, jinsi wewe kwa kila hali wang'ang'ana juu chini ku make sure unaendana na hali za Kristo ambazo unazizungumzia, lakini bado unapatana na haya. Niko hapa kukupa tumaini. Kristo anasema kwamba si wewe peke yako. Kristo anasema kwamba ni jambo la muda mfupi tu, mambo yatabadilika. Sio kwa sababu kwamba umetenda kibaya sana, si kwamba una sababu kuu ili upatane na haya, lakini Kristo, kumbuka, ndiye mtetezi wako. Na kama Ayubu anasema, najua mtetezi wangu yu hai. Labda mahusiano yako yanapitia machungu, panda shuka, mabonde mazito. Mtetezi wangu yu hai. Watoto wako wamefika mahali washangaa ni kipi kinachotendeka. Mtetezi wako yu hai. Nchi yetu inapofika katika hali tunazoziona, mahali ambapo tuliotumaini, tulioona kwamba ni kama wana uwezo mkubwa wa kutatua changamoto, wamebadilika kuongeza matatizo. Nchi tunapoona kwamba viongozi wetu tuliotarajia watatupa tumaini wanazidi kubomoa tumaini ndani ya wanaoongozwa. Tulioona walitumia hekima kubwa kuzungumza na hali kadhalika, leo matamshi wanayoyatoa katika vikao vyao, mambo wanayokuja nayo, washangaa litawezekanaje? Washangaa, je, ni kiongozi fulani? Ulimwengu mzima unapotoa vurugu, vita kama suluhisho za tatizo, Yashangaza ni upungufu wa hapa au ni kipi kinachoendelea? Lakini kando na kuwa unabii unatimia, kando na kuwa kwamba ulimwengu tumekuwa waovu kupitiliza, kando na kuwa mambo ni mazito sana, kuna suluhisho moja. Najua mtetezi wangu yu hai, najua mtetezi wangu yu hai. Umesononeka sana, moyo unauma, uliyetarajia asimame nawe katika dhiki anakucheka, amekuwa sababu ya kidonda moyoni mwako. Mahusiano ulioona yataendelea vyema kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kazi yako, yamebadilika kuwa kero kubwa ndani ya maisha yako. Najua Kristo yu hai, na mwanzilishi wa yote katika maisha yetu ana hatima nzuri, ana hatima ya kipekee sana ndani ya maisha yetu. Tuelewe kwamba ni kwa muda huu tu, ni kwa muda tu. Jambo ni kwamba nahitajika nijue siri. Katika waimbaji hawa nilio kuzungumzia kuwahusu, Fountain Ministers, wana wimbo wa ajabu, ningependa uutafute na kuusikiliza, labda utaupenda. Anasema, hujatambua siri bado kwamba ni Yesu katika machungu yote, hujatambua ni Yesu. Napenda hapa anasema kwamba ati tawi linapoanguka, yes, si jambo la kawaida sana, lakini ni sawa. Anasema imarisha imani yako. Si hivyo tu, anasema kwamba kivuli cha kijiti, kivuli cha kijiti hakifungii, hakizibi jua lenyewe. Yawezekana labda uko katika hali ya maisha ambapo uko chini ya kivuli, lakini kumbuka kivuli hiki ni cha kijiti tu. Imarisha imani yako, imarisha imani yako. Hujatambua siri kwamba ni Yesu katika maisha, katika machungu yote, hata lipi lije, siri ni Yesu. Ayubu anasema kwamba nitasimama, Kristo wangu, huyu mtetezi wangu atasimama juu ya nchi, na kwa kweli ni mwaminifu. Siri hii watakayoijua ni wachache, lakini kuna matumaini kwa ambao wote wataijua. Tunapozungumza saa hii, ulimwengu mzima una hali ya kubabaika. Je, vita zinazoendelea zitakuwa ni World War 3 au itakuwaje? Hali ya uchumi inaanza kubadilika kwa kasi sana. Mafuta hayapatikani, na jinsi tunaelewa mafuta yanachangia sana hali ya economy, hayapatikani na hali kadhalika. Si hivyo tu, mioyo elfu ambayo inapotezwa katika kila siku itakuwaje? Wengine wapendwa wamepotea, itakuwaje? Je, lakini unajua siri ni gani? Yawezekana kwamba siku Katika siku moja moja, labda amepoteza jumba lake lililokuwa labda amejenga kwa miaka, linalostawisha uchumi wa maisha yake, lakini labda limebomolewa kwa siku moja. Nchi zinapong'ang'ana na kupigania kuonyesha jinsi walivyobobea katika kutengeneza vitu vya dola vya kivita, mioyo bado yazidi kupotea, hali yazidi kuharibika. Unabii unapozidi kutimia, mambo yanapozidi kuwa machungu, nafasi ni ya kipekee ili uimarishe imani yako, ili usimame imara katika yote, na kwa kweli Kristo atakuwa pamoja nawe, atasimama wakati wake utakapofika. Je, ni kipi hiki? Jani linapoanguka yawe si ukawaida sana, lakini ni wakati wako wa kuimarisha imani. Kivuli kinapokuja juu ya maisha yako, kumbuka hakijaziba jua ambalo ni Yesu Kristo. Ni kwa muda tu. Ayubu ni wa uhakika. Unapoangalia kwa kweli, Ayubu 42 inapomaliza, maajabu yanafanyika tena. Waliomsema wanakuja kula pamoja naye. Kristo atafanya yote yabadilike kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na iwapo una imani, na iwapo unanuia kusimama na kujua siri kwamba ni Kristo, pata nafasi ya kipekee kuzungumza naye kwa ubinafsi. Pata nafasi ya kipekee kuzungumza naye ili siri hii ikazidi kudumu ndani yako na kutakia laheri katika imani yako katika hali zote. Waweza kuwa unapitia machungu, lakini kama Ayubu na kutakia hili, ujue siri ni ipi, na ujue kwamba mtetezi wako yu hai, mtetezi wako yu hai, mtetezi wetu yu hai. Wakristo mnaoshikilia imani ya Kristo na ushuhuda wake, sheria zake, hata yote yawe machungu. Unafukuzwa kazini kwa ajili ya imani yako, unafukuzwa kazini kwa ajili ya msimamo wako thabiti. Yu hai mtetezi wako, yu hai mtetezi wako. Na Mungu wetu atubariki sote. Shalom, shalom. Ombi fupi. Baba na Muumba wetu unayetupenda sana, asante kwa wema na fadhili, asante kwa mibaraka yako, asante kwa ajili u hai katika changamoto zote tunazo zipitia za communication katika familia zetu, katika mahusiano yetu, zote unazifahamu. Changamoto za uchumi tunazozipitia zote unazifahamu. U hai Kristo, hata kama tawi linaanguka, kuna jambo moja, ni nafasi ya kipekee tuimarishe imani yetu. Hata kama kivuli kitakuwa juu ya maisha yetu, tuelewe kwamba ni kwa muda tu. Tunajua kwamba una sababu nzuri juu ya maisha yetu. Tunapozidi kukutumaini Kristo, tunakualika ndani ya maisha yetu katika nafasi zote na katika wakati mwafaka, tunaomba ukajidhihirisha, na ni kupitia Kristo ambaye ni Bwana na mwombezi wetu tunaamini. Amen. Shalom.
Shalom, tuzidi kuwa pamoja. Asante.